20 sio mchezo, mtu kaimba mwaka mmoja anakimbia, lakini ukimjua unayemtumikia. Biblia inasema Mungu akiwa kwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Na nasema hivi, sijawahi kupunguza ujasiri wangu, hata kama nitalia machozi ya damu, lakini mwamba yuko hapa. Najua ninayemwabudu, najua namwimbia, na nasema tena, narudia, baada ya hili tamasha kwisha, Dagoni lazima anguke. Dagoni lazima avunjike viganja vya mikono yake. Dagoni lazima asujudu mbele ya sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme maneno haya, Christina, wewe ni mdogo wangu. Bwana amekuita kutoka mbali. Mungu amekuinua kutoka kuimba mpaka umekuwa mchungaji sahihi. Naomba niseme maneno haya, ukithubutu kukengeuka, ukithubutu kumwacha aliyekufanya unaitwa Christina leo, nasema hivi, mbingu zitakubadilikia. Maana Mungu amekuamini. Mungu amekuamini. Ni msichana lakini Mungu amekuamini. Simama katika ujasiri ule ule ulioanza nao mpaka utakapomaliza. Haijalishi dunia itasemaje. Simama katika ujasiri ule ule. Mungu amekuamini. Nashukuru BASATA, Baraza la Sanaa la Michezo Tanzania, mmetukumbuka na sisi waimbaji wa nyimbo za Injili. Mnasema tutaandaa tuzo, tutafanya nini? Tunashukuru hata kwa mikopo ambayo waimbaji mmekuwa mkitukopesha. Mungu awabariki. Wengine akiingia kwenye YouTube viewers 10. Sasa nikuulize, saa ngapi atapata hiyo hela? Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana, Mheshimiwa Waziri, mkae chini, mwafikirie, hata kama sio milioni 50, wapeni hata milioni 5, maana uwezo wa kuzilipa watalipa kidogo kidogo, maana hao ni watoto wenu.
Asante sana dada yetu Rose. Sasa tukuombe ufanye ile performance yako angalau kwa dakika kama 10 hivi. Mheshimiwa Waziri ana safari nyingine, ili pia tuweze kuingia kwenye hatua ya pili ya kuzindua album.
Asante sana na kushukuru.
Nakushukuru sana.
Nisiposema mimi mawe yatasema. Hawa waimbaji wamekaa hapa, kesho mtawaita majina mengine, lakini lazima niwaambie na niseme, hata nisipoimba mimi hainijalishi, kwa sababu Shusho anazindua albamu yake na atasimama kuzindua albamu yake, ataimba kuliko kuimba kwa kawaida, atamaliza kuimba. Lakini nataka niseme hivi, kwanza namshukuru Mungu, nitaimba. Asante sana. Zaidi ya yote, naomba hili liwe special. Diamond, kijana mdogo sana, na usema maneno haya, Mungu akubariki. Hawakutukumbuka wengine, ulikumbuka wewe ukasema dada zangu nitabeba. Mungu akuinue kwa sadaka hii uliyoitoa, mbingu zinene mazuri kwako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akukumbuke sana. Biblia inasema msipowapenda, mkiwapenda wa kwenu inawapa faida gani? Mimi nilikuwa Muislamu kama Nasibu. Mungu leo ameniita hapa. Kwa hiyo nitakuita mdogo wangu mpaka siku ile ya kiyama, maana ni mwana wa nyumba ya baba yangu. Nitaendelea kukuheshimu, nitaendelea kukuombea. Siku moja, siku moja, najua natamani huyo aliyenitokea saa 9 usiku akutokea na wewe. Asante sana. Segereti ya jenga. Simama, simama tute.
Wapigwe wasipigwe? Bado tena ya mwisho, wapigwe wasipigwe? Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! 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 Ha! Hey! Jamani, mlionivalisha nashukuru, lakini napata shida. Sifanye ile.